Pakai
Yaani kidogo
alkohol
Tena kanipigia yeye. Kanipigia simu.
Maanake
Siku moja kanipigia simu kuna uvimbe.
Aliperesheniwa uvimbe.
Kauvimbe nikamwambia nenda hospitali. Kulikuwa na mwanamke daktari mke wake naye alikuwa pia na mwana. Nikamwambia vipi huyo mwenzangu anayeumwa na nini? Nikamwambia yule pengine mtoto kampigia chafya. Na kweli kampigia chafya, lakini yeye akasema mwenzangu lile mie ziwa lile bado hivyo. Sasa juzi nimetoka
Haruti hauruti.
Mama mtu tu tabasamu hapo. Sione kale mzee. Aya, wakina wawili watakucheka.
Mai aran wan bade mai maka wasirani.
Unaweka post kama hilo. Na hivyo jikunyata hivyo vipi unaumwa?
Yeah.
Naambia ule mtu anajikunyata hivyo Ibrahim yuko nenda akakukumbatia kupe joto.
Tabasamu vipi na wakati mwanao aeleweki? Tabasamu.
Nenda Ibrahim akakukumbatia kupe joto. Eti nini? Cheki mzako nilipochangamka. Nenda akakuchangamshe saa hizi.
Waza.
Natoka mdomo waza.
Domo waza hiyo.
Anatafuta domo waza. Wa alaikum salam.
Dada domo waza, domo waza.
Domo waza. Alisha kagandisha pembeni umepata. Pembeni.
Taalamu ndo inuka.
Rangi kolongea kwenye uwanja.
Tulia mke mwenzangu, ah. Shanyunga sana zamu yangu. Nikichokoiza tu.
Vipi tutie bakola?
Cheza huko, tucheza huko.
Aye. Mai madada moto.
Iya.
Amale doro da lega. Chai kulel mukuchuk ne mai. Abiwe. Abiwa. Chai kulel mukuchuk ne.
Hajatoka bado. Kashatoka.
Kama kawaida. Ndio kilichotuleta hapa. Nyonga, yaani hichi si ndio kilichotuleta Nyonga nyonga.
Mama nani? Hata mmoja wa kike wakuja kumwogesha maji. Labda tumesema haya. Moja huyo wale wawili hajaolewa.
Ekere malambula.
Naona makamu wetu ni yule mwingine yule mdogo hapa, mdogo hapa.
Mfano ulipandisha mama yangu, mbona hata nimekushinda
Ya Mwenyezi Mungu tu ili amone.
Au hujaanza bado?
Sasa hii inawahi kuiva kuliko ile pale wamejaza mimaji.
Kutokana na maji machache.
Wamejaza mimaji ile kule.
Nzito kweli yani.
Hiyo sasa ndio utakaojiandae sasa.
Ni tambala ndio hii hapa tayari tunaipua pale. Tunaipua tunaunda nyingine huku mipango fresh.
tayari au Mipango kwa ule utakaoja pale moto
Hivi hapa hivi.
Kwenye tayari kule pale.
Tuandalie beseni.
Yule mama yule nataka kuchukulia mchukulie.
Mafuta wete.
Alete.
Achuma shamba salita.
Leteni mafuta.
Chomoa pale nani? Huku upande huku chomoa.
Nashika hapa na hapa, nishapunguza huku.
Hivyo.
Haina shida mama, nashika hapa na hapa, ndio maana nimepunguza.
Sana ogopa kwa sababu wewe natakiwa uje huku pamoja na nani beseni.
Simama huku, simama huku.
Tunakaa hivi na mimina kwa hapo.
Mnakuja huku.
Moto hiyo. Toa moto.
Moto toa.
Toa moto. Ai, analeta huku tena moto wenyewe. Yeye anatakiwa aje huku
Ameweka moto unapita.
Mimina, mimina.
Ai hao.
Usiogope, mimina.
Na haitendi leo.
Kumbe una shimo maji yamekuwa mengi. Hiyo shimo imetuchanganya.
Basi imeshuka.
Shangazi vipi sasa mdomo ndio kumekauka.
Hayo.
Zile picha za kutoka hapo hapo zitakuwepo.
Vipi maziwa hujanywa?
Baada ya nyanya maziwa.
Amsha.
Niamshe na nyuma. Haki ya Mungu. Asante. Kaiachia.
Tachoka haraka haraka.
Beseni lingine. Pale. Mahmudi kwa Mahmudi.
Cha kwanza nilikuwa nataka nijue jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Maimuna Ali, ukipenda Mawili.
Mama Wawili. Mama Wawili, leo pale umebahatika kuongea na Asomba DTV online, na leo tulitaka tujue yale mapishi ya design gani na wanakula watu wa aina gani.
Yale mapishi inaitwa halua. Kwa wale wanaotokea pande za pwani pwani, nadhani wanaijua Wapemba, Waarabu na makabila ambayo yanatokea pwani, nadhani wanaijua kitu kusema halua, wanaijua. Halua ile tunaipika kama siku ya leo ambao ndoa ni Ijumaa, tunapika siku ya Alhamisi, ya siku ya Jumatano ambayo inaliwa asubuhi.
Nimeona kama imewekwa kwenye vikombe vya chai, inamaanisha kwamba inanyoya kama chai au?
Hapana, ile baada ya kupika inatoka kwenye mabeseni, inachujwa mafuta yale yapate kupungua.
Okay. Aha, na viungo vyake labda na nini, huwa mnachanganya na nini hizi?
Viungo tunaanza tunatia maji, tunaweka sukari, tukitoka sukari wanaitia ulanga. Nadhani watu wa pwani, watu wanaotoka pande za pwani wanajua ulanga.
Ulanga ule ule ambao wa kuchimba chini ule.
Huo huo unaojua wewe, ambao watu wanachanganya hata mitaani, wakina mama wanafanya biashara. Nadhani nikisema ulanga nimeeleweka.
Na unataka kuniambia ile halua ninayoijua mimi ambaye nanuaga labda Zanzibar wapi ndio hiyo?
Ndio hiyo hiyo.
Hata wale huwa wanatengeneza kama hivyo?
Wanapika vile vile, hakuna kwamba kina kilichobadilishika. Inatengenezwa ulanga, mafuta, sukari, inatiwa kungu na rangi ya orange. Unaona kama imebadilika, imekuwa ina rangi ya orange.
Kungu hii ninayoijua mimi?
Kungu hii, kungu hii.
Lakini kungu nasikiaga ile watu akila kidogo macho na kwa macho.
Inategemea ile ijanuiwa. Kungu ambao wanataka kuweka kwenye macho, mtu anataka macho yake yaregee, ambao wameinuia, ile hatujainuia. Ina maana anafaa kula mwanamke, mtoto.
Mwanamume anakula.
Mwanamume rika zote wanakula ile halua.
Sio baba anagonga ile macho anaanza kusinzia.
Hakuna, haijanuia.
Kweli?
Tungeinuia kweli, kwa sababu hatukuinuia haiwezi kuwa hivyo.
Kwa hiyo hii sasa ni mila au ni desturi au nini?
Kwetu sisi tuseme ni desturi yetu. Tukiwa na shughuli ya ndoa lazima tupike kitu.
Unawaambiaje ndugu zetu wa Tanzania wasiopenda labda mila zao na kupika vitu kama hivi?
Mimi nilikuwa nasema kwa mfano kama una kabila, yani kabila fulani lina mila yake, nasema mila zao wasiziache ziendelee.
Ziendelee au sio?
Mimi langu sikuiacha.
Umeitwa mama nani?
Naitwa Mamudi au ukipenda Mawili.
Naona leo umetabasamu sana.
Sana.
Hongera sana.
Asante.
Asante sana.
Asante kaka.
Haya.
Director nione hapo. Nione hapo.
Leteni hapo.
Piga moto.
Kasa ichizi baskeli ali yangu warer sindikasi.
Pelekeni hii ingine, pelekeni nyumba ndani. Bebeni hii, bebeni.
Pelekeni kwa mama.
Pelekeni. Bebeni hii. Moja moja, haya bebeni. Mimi kugala mai. Beba na wewe nenda hawiwa. Meli na diwo kidolo hawiwa.
Sitaki kutusiwa.
Wewe hapo kidogo shikilia. Kama shikilia kidogo. Mbona shoga yangu hapa.
Jenerali.
Wageni.
Mai.
Pita tu. Wewe umiga, ushapita umesharudi. Mama uje usisahau.
Tunaweka wangapi?
Kuku tunakaanga hapa hapa. Tunamwaga pilau tunakaanga.
Ndio. Huku si ndio mwisho makaranga.
Huko unaweka viungo kabisa.
Watie viungo kabisa, kwani ni watoe.
Watoe wale watoe watoto barafu, watie viungo ndani.
Tuwalete huku.
Ukishatia viungo wa viungo vina anakuja kutia kule kule.
Tuwalete huku. Ah, basi. Kwa hiyo ndio watoe kwenye friji niweke chini.
Weka kwenye sufuria kubwa ile. Sufuria kubwa mwenye uko ndani kule sasa.
Kama hivi. Ni la kwenye hii. Mimi nitatoa naliweka hapa ili mwe mnaliona.
Segeza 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 segeza.
Umesikia bafau? Naliweka unaona hapa? Hapo kibaraza. Naweka sufuria hapa nyama tunamtia moto tunafunika. Kama kuna wengine mikono yao.
Basi kama mikono ile tu wale.
Ah, twende tuwatoe kwenye friji.
Watoe wale.
Juma mwenyewe mwana kwenye matofali. Na hii ni
Usisegeze ndani, usiondoe. Vuta.
Yale yatoshi yalikuwa pangia hapa huwa anapika pilau, anapika pilau hapa.
Iko nje. Huku sio huku ona huku hili. Hili kwa huku limezidi.
Baba ndo nini?
Hili kwa limezidi huku.
Nyuma kwa mashinani kule.
Hiyo masomo kidogo sababu kikaa hapo kwenye chai inavunjika. Tafanya nani bado mbichi. Hiyo lakini
Kwa moto chanyike kile au sio?
Ndani huko.
Tayari.
Pale pale tunakuja.
Basi hamna amesema.
Hapo mbona umechukua kidogo kidogo? Mbona
Sasa peke yake hapa ndio
Blender. Blender ya kwenda kitunguu kunoa. Ah, hivyo eh?
Wewe Mama Ali. Mama Ali.
Nikatamani kaeka ubao ule.
Njoo njoo. Nenda kwenye kuchafu ndio kufagia nje ndani kwa kuchafu.
Ha? Loba. Gomo.
Sema. Yo bebe mwiko sasa, wanapikia mikono, beba mwiko huo. Wabebe mwiko ule pale.
Yeye atakuwa akae nani kwenye mkeka na bibi yake. Yaani yeye ndio wa kudeka.
Haya, asante. Asante. Eh? Newed mama. Newed.
Na chumvi ile lile kule, chumvi ile ndogo sana vile vile.
Mamali, naomba chumvi hapo, ingia hapo, lete chumvi. Huku.
Chumvi.